Waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea Mjini, Dr. Damas Ndumbaro amefungua mafunzo kwa mabalozi na wajumbe zaidi ya 2200 kutoka katika jimbo la Songea Mjini yenye lengo la kuwapa elimu ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Aidha, Dr. Ndumbaro pia alipata fursa ya kutembelea kata ya Bomba Mbili, kata ya Mwenge Mshindo na kata ya Lilambo ambapo mamia ya wananchi na wanachama viongozi walijitokeza kumlaki kwa shangwe na nderemo, ambapo pia aliweza kusema baadhi ya mambo ambayo ameyafanya katika uongozi wake katika jimbo la Songea Mjini.
Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa sisi uzima na kuweza kusafiri kufika eneo hili. Tumetoka kwenye maeneo mbalimbali katika manispaa yetu, tumekutanika hapa Likuyufusi. Kuna maendeleo jimbo zima. Uwanja wa ndege unafanya kazi, unatuletea wageni wa kutosha na biashara nyingi katika mji wetu. Naingia ubunge, kulikuwa na kituo kimoja cha afya. Sasa hivi kuna vituo vya afya 8, kikiwemo hiki cha Lilambo. Yaani imefika sasa mahali vituo vya afya ni vingi kuliko idadi ya watu. Mpaka manesi wanakaa nje, ukipita wanakuambia wewe uumwe, hebu njoo cheki malaria kidogo. Na fuatilieni katika mkoa huu wa Ruvuma, ni jimbo la Songea mjini peke yake ndiyo lina vituo vya afya 8. Ni juhudi tunazozifanya. Nilikuta hospitali moja ya mkoa, sasa hivi tuna hospitali 3, sio vituo vya afya, hospitali 3.
Kweli Tanzania inapendeza, Rais Samia anatekeleza. Kweli Tanzania inapendeza.